Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullih walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal muddathiru, ewe uliyejifunika funika, qum faandhir, simama na uanze kazi ya kuwaonya watu. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako ndo awe mkubwa zaidi kuliko mkubwa yoyote. Wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitaharishe. Lakini pia tuliambiwa thiyab inamaanisha moyo. Moyo wako uwe safi kwa ajili ya Allah tu, usiwe unazingatia mambo mengine. Warujza fahjur, na aina zote za maovu uzihame, achana nazo. Wala tamnun tastakthir, wala usifanye jambo kwa manufaa ya watu kwa kutaka mrejesho kutoka kwao. Walirabbika fasbir, na uwe na uvumilivu kwa ajili ya Mola wako, subiri kwa ajili ya Mola wako. Fa idha nuqira fi naquri, tunaondokea hapo kwenye aya ya 8 leo. Fa idha nuqira fi naquri, siku patapopulizwa kwenye baragumu. An-naqur maana yake as-sautu alladhi, ni sauti ambayo yunfakhu fihi, inapulizwa kwenye hilo baragumu. Ile sauti inayotoka kwa kupulizwa hilo baragumu ndio inaitwa an-naqur. Wan-naqru fi kalami al-arabi as-saut, neno naqru kwenye lugha ya Kiarabu maana yake ni sauti. Summiya naqur, hapa imeitwa naqur liannahu yakhruju minhu sautun adhimun rahibun, itapopulizwa hilo baragumu la siku ya Kiyama, itatoka kwenye baragumu hilo sauti kubwa inayotisha, ndio maana ikaitwa naqur. Yafza'u nnasu minhu wa yamutun, sauti hiyo ikitoka watu walio hai hapa duniani watafadhaika na watakufa wote. Ile baragumu la kwanza ambalo ni baragumu la kuwafadhaisha watu na kumaliza uhai. Tulisomewa aya za mwanzo wasifu wa Mtume siku alipopewa wahi, akaitwa kwa jina la hali aliyokuwa nayo Mudathir. Akapewa maagizo kwamba umechaguliwa kufanya kazi, kwa hiyo hiyo kazi inaanza mara moja, sio wakati wa kulalalala. Simama uanze kazi yako ya kuwaonya watu. Warabbaka fakabir, na Mola wako ndo awe mkubwa kuliko mkubwa yoyote. Kwa hiyo asitokezee mkubwa baina yako na amri ya Mola wako akakuzuia kutoka kwako. Juu yako mkubwa wako ni Allah peke yake.
Wa thiyabaka fatahhir, na ujitahidi uwe msafi. Epukana na vitu ambavyo watu kwavyo watakutia aibu. Kazi yako inaweza ikawa na dosari kwa sababu ya mistakes ndogo ndogo tu. Kwa hiyo kuwa msafi. Warujza fahjur, aina zote za maovu epukana nazo. Hiyo maana anatakiwa awe msafi wa maana na msafi wa hisia. Wala tamnun tastakthir, wala usifanye jambo lenye maslahi kwa watu, maslahi ya umma, kwa kutaka wewe uongezekewe kipato. Walirabbika fasbir, na uwe na subira kwa ajili ya Mola wako. Haya yanatupa wasifu kwamba binadamu hakuletwa akae bure ya starehe hapa duniani, kaletwa kwa malengo. Kwa hiyo anahimizwa aendane na malengo ya kuletwa kwake, na atakayezembea akaishi hapa nje ya malengo aliyoletewa, aelewe muda wa kukaa hapa mdogo utaisha, na ukiisha muda wa hapa duniani akiondoka, habari zake bado hazijamalizika, safari yake hajafika bado, ndo anaambiwa uko mbele kuna matukio mengine. Fa idha nuqira fi naquri fadhalika yawmaidhin yawmun asir, kama tulivyopita kwenye Suratul Kiyama, kalla bal tuhibbuna alajila wa tadharuna alakhira. Zindukeni enyi watu, nyinyi mkifika hapa duniani mnaipenda sana dunia, na mmeletwa hapa kwa ajili ya kutayarisha maisha yajayo ya akhera. Sasa hiyo akhera mnaidharau. Duniani ushafika, tumia wakati huu kufanya maandalizi ya mahitaji yako ya huko unakoenda, lakini huko mnakudharau, mnashughulikia hapa tu, uwe tajiri, ule vizuri, ustarehe. Muda ukisha huna cha maana chochote ulichofanya kwa ajili ya akhera. Sasa hiyo sio lengo la kuletwa kwako. Lengo lazima ulifahamu na uishi hapa kwa kufanya yale ambayo ulipaswa kuyafanya. Fa idha nuqira fi naquri, muda wa kukaa hapa utaisha, na ukiisha utakaa barzakhi, wakati wengine wanakuja kutumia muda wao. Watakapomaliza wote waliopaswa kuja hapa kufanya mtihani duniani, ndio ya tajiri hayo yanayozungumzwa hapo, dunia haipo tena. Fa idha nukira fi naquri, maana yake idha nufikha fi suri, litakapopulizwa baragumu. An-naqur maana yake ndio hiyo asur, baragumu la kiyama. Fa idha nufikha fi suri nafkhatu alba'thi wan-nushuri, siku litakapokuja kupulizwa baragumu litatoa sauti ambayo kwayo watafufuliwa watu na kukusanywa pamoja. Wa ubira ani nafkhi wa ani suri, yamekuja matamko tofauti kuhusu kupuliza na kuhusu hilo baragumu lenyewe linalopulizwa. Ubira, panazingatiwa ani nafkhi, kutokana na huku kupuliza, wa ani suri, na panazingatiwa kutokana na hilo baragumu lenyewe. Binaqri, kwa hili neno lililotumika hapa annaqur. Sasa hiyo naqur limetumika neno annaqri, naqru fi naquri, annaqru fi naquri. Naqur ndo chombo chenyewe, annaqru ni kile kinachotakiwa kifanyike ndani ya hicho chombo, sauti ile mbaya kubwa ya kutisha. Libayani hauli al-amri wa shiddatihi, limetumika neno hili kwa sababu likitumika walina maana ya sauti iliyokuwa sio ya kawaida, mbaya, kubwa, itasikika dunia nzima. Sasa kwa mwenye kufahamu maana ya lugha, maneno yalivyotumika, Neno hili lilivyotumika hapa linatubainishia kwamba hilo jambo litakuwa ni jambo la kubwa la kufadhaisha na litakuwa ni la kutisha. Fa inna naqra fi kalami al-arabi, kwa sababu neno naqru katika maneno ya Kiarabu maanahu sautu, maana yake ni sauti. Wa idha ishtadda sautu, na sauti ikiwa kubwa, asbaha mufzi'an fakaannahu yaqulu, sauti ikiwa kubwa huwa inafadhaisha, kama wanavyosema Waingereza, anything in excess is defective. Kitu chochote kikizidi kawaida, kikikhalifu ada, kinakuwa na madhara. Sasa na hii sauti tumezoea, tunaongea, tunasikilizana, lakini uwezo wako wa kusikia una ukomo. Ngoma yako ya sikio, ear drum, imewekewa voltage kiasi fulani, uwezo wake wa kusikia ni huu. Sauti ikizidi uwezo au matayarisho ya uwezo wako wa kusikia, itakudhuru. Vitu vyote duniani viko hivyo. Mwanga ni jambo muhimu, tunautegemea mwanga, lakini mwanga ukizidi una madhara, utapofuka. Wewe nenda kaangalie tu bila ya kufunika macho, wanapochoma watu vyuma, arc welding, utizame ule mwanga unavotoka. Kama utadumu dakika 5 tu kuangalia, macho yako yataharibika. Wenyewe ndo wana kitu wanaweka hapa, anachoma huku kajificha macho. Kwa hiyo mwanga una madhara kwa binadamu ukizidi kiwango. Sauti ina madhara kwa binadamu ikizidi kiwango, na vitu vyote viko hivyo. Kwa hiyo naqur ni sauti kubwa iliyokhalifu ada, sio ya kawaida. Sasa siku mtakapoisikia sauti hiyo, siku mtakapoisikia sauti hiyo, kama kwamba Allah ana maana ya kusema kumwambia mtume wake na kumwambia muumini yoyote anayesoma aya hii, anaambia fa idha nuqira fi naqur, maana yake isbir ala adhahum, vumilia maudhi wanakufanyia sasa. Iko siku wao hao wanaokuudhi kwa kuwaambia jambo lenye manufaa yao wenyewe watakuja kukukumbuka. Idha nukira fi naqur, watakuja kufahamu uzembe walioufanya, kama vile tunavyoambiwa katika aya nyingine, yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Inategemewa hawa makafiri leo wanaokufuru, kuna siku watakuja kutamani lau na wao wangelisilimu, wakishauona ule ukweli, yakadhihiri yale ambayo sasa hivi wanayapinga wanayakataa, yakija watatamani lau na wao wangelisilimu na wakafanya mema. Dharhum, kwa hivyo weye madamu hawataki kukusikia waache. Yaakulu wayatamatau, waache wale wastarehe. Wayulhihimul amalu, wadanganywe na matumaini yao katika nafsi zao. Fasaufa yaalamun, kama sasa hivi kila wanaloambiwa hawasikii, utakuja wakati utawafanya wasikie na wafahamu, lakini siku watakaposikia na kufahamu, itakuwa kusikia kwao na kufahamu kwao hakuna manufaa tena. Kwa hiyo anaambiwa Mtume na tunaambiwa na sisi, isbir ala adhahum, vumilia juu ya maudhi wanayokufanyia makafiri. Fabaina aidihim yaumun, hapo mbele yao kidogo ipo siku, hiyo siku ikija ndo itawafanya wao wafahamu. Fabaina aidihim yaumun, mbele yao hapo kuna siku hailun, inatisha. Yalqauna fihi aqibata adhahum, ikija hiyo siku wao ndo watakapoona matokeo ya yale maudhi yao. Sasa hivi wanajiproud, wanasema sisi Mungu wetu shetani, tunamwabudu shetani, ndiye anayetupa mafanikio ya dunia yetu. Utakuwa tajiri, utakuwa maarufu, utakuwa hivi. Anakudanganya. Ukiambiwa habari za kujitayarisha na maisha yako ya uhalisia ya akhera hayana mwisho, Unasema hicho kitu si kweli, hakuna mtu akishakufa akaoza harudi tena, wacha ni starehe tu na dunia yangu. Sasa siku atakapokuja kujiona karudi, na karudi kwa hasara, atakuja kukumbuka yale aliyokuwa anayapinga, maudhi aliyoyafanya, watu waliowaua, dhulma alizodhulumu, na hana namna ya kurekebisha chochote. Kwa hiyo wache wafanye maudhi. Wanafanya maudhi kwa jambo linalo maslahi yao wenyewe. Kwa hiyo isbir ala adhahum, ewe Mtume subiri, vumilia maudhi yao. Fabaina aidihim yaumun hailun yalqauna fihi aqibata adhahum, mbele yao kuna siku moja nzito inatisha. Kwenye siku hiyo watakuja kukuta matokeo ya maudhi walioyafanya. Watalqa aqibatu sabrika, na wewe utakuja kukuta matokeo ya subira yako. Wanakuudhi ndiyo, maudhi yanachosha, yanauma, lakini subiri. Mwenye kusubiri hajuti. Kuna siku wao watakuja kupewa malipo ya maudhi yao, na wewe utakuja kupewa malipo ya subira yako, malipo ya uvumilivu wako. Kama kwamba anakusudia kwa aya hii kuleta ujumbe huo. Fa idha nuqira fi naqur, hiyo siku ni siku ambayo aliyepata kapata na aliyekosa kakosa. Aliyejitahidi atapata matokeo ya jitihada yake, aliyezembea atakuta matokeo ya uzembe wake. Walihadha qala ba'dahu, na kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema baada ya aya hiyo, fadhalika yaumaidhin yaumun asir. Likitokea tukio hilo, hiyo siku ambayo tukio hilo litatokea, siku hiyo itakuwa ni ngumu, itakuwa ni nzito, sio nyepesi. Lilkafirina ghairu yasir, kwa makafiri hiyo siku haitakuwa nyepesi hata kidogo. Asir na kinyume chake yasir. Alyusru ni wepesi, alusru ni uzito. Umefahamiana? Kwa hiyo aya ya mwanzo inasema fadhalika yaumaidhin yaumun asirun, tukio hilo likija, siku ya tukio hilo itakuwa ni siku nzito. Lilkafirina, kwa makafiri, ghairu yasir, haitokuwa nyepesi hata kidogo siku hiyo kwa makafiri. Itakuwa nyepesi kwa watu wema waliojiandaa. Siku hiyo ndo wananufaika na maandalizi yao. Wale waliozembea hawakutaka kufanya maandalizi, ndio pa watakapouona uzito wa siku hiyo. Fadhalika yaumaidhin yaumun asir, yani fadhalika alyawm, siku hiyo, yaumun shadidun hailun, ni siku ngumu na inatisha. Yashtaddu fihi alhaulu wa yasiru alamru alaihim, vitisho siku hiyo kwao vitakuwa vikubwa, na siku yenyewe kwa ujumla wake kwao itakuwa ni ngumu, siku itakuwa nzito. Wal isharatu bil baidi, ishara inaashiria kama hili jambo liko mbali, halijaja, lakini likija wataona. Ishara inayoashiria hili jambo kama liko mbali mbele yao ni neno fadhalika. Fadhalika yaumaidhin yaumun asir. Tukio hili siku litakapodhihiri, litadhihiri kwenye siku hiyo mbele yao hapo, ambayo ni siku moja nzito mno. Lilidhani bibudi manzilatihi fil hauli wal fadaa. Pia maana nyingine tunaipata kwa kutumika neno hilo, likija hilo tukio kwenye siku husika, basi litakuwa ni tukio ambalo linatisha mno na linafadhaisha kwa wale ambao hawakufanya maandalizi yoyote. Wale waliokuwa jeuri wakiambiwa wajitayarishe, wanasema si kweli, hapana uhakika wa mnachosema. Ala alkafirina, siku hiyo kwa makafiri, ghairu yasirin, haitokuwa nyepesi. Huwa asirun, hiyo siku ni nzito.
Ala alkafirin, kwa makafiri. Lakini siku hiyo kwa makafiri itakuwa ni siku nzito. Ghairu hayinin wala yasirin alaihim, haitokuwa nyepesi nyepesi, haitokuwa siku rafiki wala nyepesi kwa watu ambao walikataa kujitayarisha. Liannahum, kwa sababu watu hawa yunakishuna alhisaba, siku hiyo ikija watakuwa wako katika mchakato wa kupewa hisabu zao. Siku fulani ya maisha yako ulifanya tukio fulani saa fulani, baadaye ukafanya hili na hili, alafu hili na hili. Kila siku ni kama ukurasa mzima umeandika taarifa za siku husika, usiku wake na mchana wake. Kwa hiyo kila unalolifanya limewekwa mahala. Siku ikisha ni ukurasa mzima, hii ni taarifa ya siku fulani, hii ni taarifa ya siku fulani, hii ni taarifa ya siku fulani, mpaka umri wako wote unaisha. Unasoma mwenyewe rekodi zako, na utakuwa una uwezo wa kukumbuka kila jambo ulilolifanya katika ardhi hii. Sasa kila unalolisoma baya, kila unalolisoma baya, na unajua matokeo ya baya hili ni adhabu. Hiyo siku kwako haitokuwa nyepesi, siku kwako haitokuwa rafiki. Siku hiyo watu wanakuta hisabu ya mambo walioyafanya duniani, na kila analoliangalia mpaka yale mema aliyoyafanya kayafanya chini ya kiwango, hayana vigezo vya kustahiki kulipwa. Maovu ndo maovu, yapo kwa wingi, hana excuse kwa sababu ushahidi upo. Hata akipinga akisema haya siyo yangu, atatolewa ushahidi tu. Kwa hiyo inakuwa ni siku ngumu sana kwa mtu aliyefanya vibaya, kwa sababu siku hiyo ndo anaenda kulipwa rekodi ya utendaji wake, na mwenyewe atakuwa anashuhudia, haya kweli ni yangu, nilifanya, lakini leo yamenitia hatiani, sina amani. Watasawada wujuhuhum, na nyuso zao zitakuwa ni nyeusi, kwa sababu wana rekodi ya kutenda maovu tu. Wayuhsharuna zariqan, watafufuliwa wakiwa wana macho rangi ya zambarau. Watafufuliwa waliofanya makosa, macho yao yatakuwa ya rangi ya purple. Zurqa, yuhsharuna zurqa, watafufuliwa wakiwa na macho ya rangi ya zambarau. Wayaftadihuna ala ruusi al-ashhadi, na kwa yale walioyafanya katika maovu, pengine maudhi waliowafanyia watu wema kama mitume, maana wamelinganiwa, wakaunda majeshi wakapigana vita na mitume, kama mtume wetu maisha yake yote vita. Sasa wale waliopambana naye siku hiyo wanakuja kujikuta wako hatiani. Duniani walikuwa waheshimiwa na walikuwa wanapambana kulinda zile heshima zao. Siku hiyo wanakuja kujikuta kumbe hawakuwa na heshima, na walioyafanya yote yalikuwa yamewatia hatiani. Watafedheheshwa mbele ya watu. Watu ndo wamekusanyika kwenye uwanja mmoja, na watakuwa watu wanajuana kama wanavyojuana duniani, kwamba huyu ndo alikuwa kiongozi wetu, huyu ndo alikuwa anakandia jambo fulani hataki, huyu alikuwa anaambiwa afanye kheri fulani kapinga. Kwa hiyo anakuja kupewa matokeo ya kazi zake mbele ya watu. Wayaftadhihuna ala ruusi al-ashhad, watafedheheshwa kwa kutajiwa yale makosa yao mbele ya watu. Manake na hapa duniani waliyafanya hadharani mbele ya watu. Qulu la ilaha illa Allah, wao wakasema ajala al-alihata ilahan wahida, miungu yetu yote tulionayo anaifanya haina maana, tuiache tumwabudu Mungu mmoja tu. Inna hadha la shay'un ujab, hili jambo la ajabu kweli kweli. Mfahamiana? Halafu wakadhibiti raia wao, wakawaambia hakuna ruhusa kumkubali huyo anayedai utume, fateni taratibu za wazee wetu. Watu wakafuata.
Kwa hiyo wao walipofanya maasi yao ya kumgomea Allah walifanya hadharani, na siku watakapokuja kupewa matokeo yao watalipwa hadharani vile vile. Huyu ndo aliyesimamia jambo hili, matokeo yake leo ni hii, ni haya. Qala Sawi, amesema mwanawachuoni Sawi kwenye aya hii, wadallatil ayatu ala annahu yasirun ala almu'minin. Aya hii lugha iliyotumika inaonyesha dalili kwamba siku ya kiyama kwa waumini itakuwa nyepesi, maana imeainishwa hasa lilkafirina ghairu yasir, kwa makafiri hiyo siku haitokuwa nyepesi hata kidogo. Ina maana kwa waumini hiyo siku itakuwa haina kitisho kwao. Na Allah amesema, ala, tambueni kwamba inna awliya Allahi, hakika ya watu waliokaa kwenye walaa wa Allah, wamempenda na wakamtii, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hakuna litakalotokea huko katika maafa ya mbele yaliyokabili likawatisha. La khawfun alaihim, waumini watendaji mema hakuna hofu kwao, hakuna jambo litakalowapa hofu. Wala hum yahzanun, wala waumini waliotenda mema hakuna jambo litakalowapa huzuni. Kakosa nini, kaacha nini duniani mpaka kimhuzunisha? Nimepoteza. Hajapoteza kitu muumini. Na akhira hakuna katika mikasa shida za huko itakayomtisha, kwa sababu muumini haimuhusu. Alijiandaa, kachukua tahadhari, alikuwa mzuri muumini wa kufanya safety precaution. Kwa hiyo yeye anaenda zake salama tu mbele ya Mola wake. Kwa hiyo Sawi anasema wadallatil ayatu, aya hii inayosema lilkafirina ghairu yasir inaonyesha dalili ala annahu yasirun ala almu'minin, kwamba hii siku kwa waumini itakuwa ni nyepesi. Liannahu quyida usruhu bilkafirin, kwa sababu ule uzito wake umeelekezwa kwa makafiri moja kwa moja. Lilkafirina ghairu yasir, siku hiyo kwa makafiri haitokuwa nyepesi. Wa fiha ziyadatun, na katika aya hiyo kuna ziada. Waidun, kuna waid wa Allah, na waid maana yake ni makamio. Waad ni taarifa nzuri, ahadi njema. Waid ni ahadi mbaya. Kwa hiyo kuna nyongeza ya waid, makamio ya Allah. Wa ghaidhil kafirin, na lugha ya kuwapa hasira makafiri. Maana kafiri hapa duniani hana taarifa ya Mungu, wala usimwambie habari ya thawabu wala iqab. Sasa ukimtajia taarifa hizi hapa, anazidi kukasirika. Na mwingine mwenye maamuzi ndo huchukua hatua, hebu bwana waweke ndani hao kwa muda mpaka nitakapokuja mwenyewe. Kosa lake dini yake tu, kasema kile anachoamini, kamwambia asiamini, asiamini ana maamuzi, anachukua hatua. Umemuudhi, kwa hiyo na yeye anakuudhi. Wa bushra wa tasliyatan lilmu'minin, aya hiyo hiyo inakuwa ni ghaidh kwa makafiri, lakini hiyo hiyo kwa upande wa pili inakuwa bushra, ni taarifa njema, wa taslia, na ni kiliwazo, lilmu'minina, kwa waumini. Stahamili kweli kufikisha jambo hili utapata shida, lakini vumilia hiyo shida kidogo. Kuvumilia kwako utakuja kufurahi baadaye, kama hivyo alivyoambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, isbir ala adhahum, vumilia kidogo maudhi yao, watakuudhi kidogo, lakini maudhi sio adhabu. Maudhi si sawa sawa na adhabu. Vumilia maudhi yao, na ndo ugumu wa kazi hii, utakuja kupata malipo ya subira yako baadaye, na wao watakuja kupata malipo ya jeuri yao baadaye. Malipo ya maudhi waliokufanyia watakuja kuyakuta iko siku.
Na we malipo ya subira yako na uvumilivu wako na ukakomaa kukaa kwenye kazi uliopewa, utakuja kukuta malipo yake baadaye. Thumma akhbara, halafu Allah akatupa taarifa, akatuhabarisha an qissati dhalika ash-shaqi al-kafir, kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa ni muovu kafiri, anaitwa jina lake Al-Walid ibn Mughira. Al-Walid ibn al-Mughira, Walid ibn al-Mughira. Walid alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa Maka, ni mtu mwenye jina pale, tajiri, ana mali nyingi. Sasa kuna mkasa ulitokezea ukapelekea unakiliwe mkasa huo kwenye kitabu cha wahi usomwe mpaka siku ya Kiyama. Wa qauluhu shanii, inazungumziwa kisa cha Walid ibn al-Mughira na maneno yake mabaya fil Qur'ani, aliyoisemea Qur'ani, kaisema vibaya Qur'ani Walid ibn al-Mughira. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kusimulia kisa cha huyo bwana, dharni wa man khalaqtu wahida, kama kwamba Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa sababu mwongozo aliopewa mtume ni kwa manufaa ya umati wake, hata sisi tunaambiwa maneno haya hivi sasa. Manake mtume kakutana na Walid ibn al-Mughira, kakutana na Abu Lahabi, kakutana na Abu Jahli na waliofanana na hao kwa wakati wake. Lakini vizazi na vizazi aina ya watu hao wanaendelea kupatikana bado. Kwa hiyo na wewe ukawa katika mji wako yakakukuta ya kukukuta kwa sababu ya hili ambalo na mtume naye yalimkuta ya kumkuta kwa hili, unapewa maliwazo na Allah hivi hivi. Dharni wa man khalaqtu wahida, niache mimi mwenyewe na huyu kiumbe wangu ambaye nimemuumba mpweke peke yake. Maana moja wanasema hii wahida inarudi kwa huyo kiumbe, wengine wanasema wahida inarudi kwa muumba, kwamba ni mimi muumba peke yangu nimemuumba kiumbe huyu, sasa niachie mwenyewe. Dharni wa man khalaqtu wahida, ai dani ya Muhammadun, ili suala la huyu kiumbe wangu niachie mwenyewe ewe Muhammad. Dani, niache, ya Muhammadun, ewe Muhammad, wa hadha shaqi, yani niache mwenyewe peke yangu suala langu na kiumbe wangu huyu muovu. Kama kwamba anaambiwa alisimpe pressure, mwache afanye anavyofanya, achukue hatua anazochukua, wewe ushatekeleza wajibu wako, inatosha. Yaliyobakia sasa yako nje ya uwezo wako, niachie mwenyewe. Dharni, niache mimi, waman, na kiumbe ambaye khalaqtu wahida, nimemuumba mwenyewe peke yangu, sikushirikiana na yoyote katika kumuumba kwake. Dani ya Muhammadun, niache mimi ewe Muhammad, wa hadha shaqi, na huyu muovu. Suala la huyu na mimi niachie mwenyewe. Alladhi, huyu ni kiumbe ambaye khalaqtuhu fi batni ummihi wahidan farida, nimemuumba tumboni kwa mama yake akiwa yuko peke yake, mpweke peke yake. Huko hakuwa na rafiki, hakuwa na wafuasi, hakuwa na pesa, hakuwa na mshauri, hakuwa na chochote. Matayarisho yake mpaka akawa hivyo alivyo ni kazi yangu mimi, nimemfanya mimi huyu. Kwa hiyo hanishindi, niachie mwenyewe. Wewe atakushinda, lakini mimi hanishindi. Huyu ni kiumbe wangu, nimemuumba mwenyewe peke yangu, nimemuumba na yeye akiwa yuko peke yake. La mala lahu wala walad. Nilipomtayarisha mpaka akawa mtu sawasawa, mpaka akaja hapa duniani, kaja hana mali, hana mtoto, hana chochote. Hivyo anavyojivunia sasa, Kaja mwenyewe peke yake, hakuwa navyo. Wala haula lahu wala madad. Nimemleta duniani hana ujanja wala hakuwa na matayarisho yoyote. Kama labda kaja ana jeshi, ana wafuasi, ana hivi, kaja peke yake na kaja analia. Ma mtoto akizaliwa cha kwanza anajua yeye kulia tu. Sasa hivi ndo kafikia hatua hii. Kwa hiyo niachie mwenyewe huyu mtu. Thumma kafara bi, yani mimi nimefanya kazi nikamuandaa mpaka nimemneemesha hivi vipaji vya duniani nimempa mimi, kesha ananikufuru mimi, kiumbe wangu ananikufuru. Thumma kafara bi, halafu ananikufuru mimi. Wakadhaba biayati, nimemtumia aya zangu anazikadhibisha. Nimemwandaa vizuri, nikampa vipawa vya kimaumbile, nikampa na ziada ya mahitajio ya dunia, kasoma, kachuma mali, kapata watoto, kapata hichi, yote nimefanya mimi, halafu ananikufuru. Nimeleta maagizo yangu anayakana. Qala almufassiruna, wanasema wanawachuoni wataalamu wa tafsiri ya Qur'ani, nazalat fil Walid ibn al-Mughira. Aya hizi kuanzia hiyo dharni na zinazofuata hapo mbele, kisa cha kuteremka kwake ni kuhusiana na tukio, kitendo alichofanya Walid ibn al-Mughira. Kana min akabiri Quraish, Walidi alikuwa ni miongoni mwa viongozi wa Kiquraish wakubwa wa Maka. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, luqiba alwalidu wa raihanati Quraish, Walidi amepewa lakabu, nickname, kwamba ni Raihanatu Quraish. Raihan huwa ni kitu kinachopendeza, harufu yake, muonekano wake, kama ua la waridi hivi. Kwa hiyo wakamwita Walid ni Raihanatu Quraish, ni rihani la Wakureish. Waqad an'ama Allahu alayhi, na kwa hakika Allah amemneemesha mja wake huyu, bini'ami dunia, kwa neema za dunia ameneemeshwa, min almali walbanina, alikuwa ni tajiri, ana mali na alikuwa ana watoto wa kiume. Maana Makureshi kabla ya Uislamu walikuwa hawapendi watoto wa kike, wengi walikuwa wanawaua. Akizaliwa mwanamke anauawa, anazikwa na roho yake akiwa mzima, anakufia kwenye tumbo la ardhi. Kwa hiyo wanafurahi akipata watoto wa kiume ndo wenziwe. Na walikuwa wana tabia Makureshi, watoto wa kiume wanawaandaa vizuri, wanawasomesha fani za wakati huo, wanafundishwa skills za biashara, maana uti wa mgongo wa uchumi wa watu wa Maka ni biashara. Wanafundishwa ujasiri, matumizi ya silaha, kupanda farasi na mambo mengine. Kwa hiyo mtu akikaa na watoto wake watatu, wanne, watano au zaidi ya hapo, anajifakharisha, hawa wanangu. Watoto wana majina, wanajulikana pale mjini. Kwa hiyo huyu bwana alineemeshwa neema za dunia. Alikuwa na watoto wa kiume, alikuwa ana mali, alikuwa ni mfanyabiashara aliyefanikiwa sana, alikuwa na assets, kawekeza sehemu mbalimbali. Yani ukitoka Maka ukaendea upande wa Sham, unaweza ukapita maeneo ambayo yana ardhi yenye malisho, ukakuta makundi kwa makundi ya wanyama kama ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Ukiuliza hawa wanani, utaambiwa wa Walidi, au Walidi anaubia na mwenyeji wa hapa. Ukienda kwenye maeneo ya kilimo, kuna mashamba mazuri ya zabibu, tende.
Nje ya Maka, sehemu ambazo watu wanalima. Ukiuliza shamba hili la nani, kama si la Walidi mwenyewe, basi itakuwa anaubia, anahisa kwenye hilo shamba. Amali yao kubwa ni biashara, alikuwa ni mfanyabiashara mzuri tu. Kwa hiyo alikuwa ana vitu vingi ambavyo anatumia kugenerate income. Tajiri sana alikuwa Walidi. Kwa hiyo Allah akamkirimu mali duniani tu, hakuwa mtu wa ovyo, alikuwa yuko vizuri. Na kamkirimu watoto wa kiume. Mmoja katika watoto wake ndo alisilimu, maarufu mnamjua, Khalid ibn al-Walid. Alimsumbua sana Mtume kabla ya kusilimu kwake, lakini kama baada ya miaka 8 hivi akaja akaona nuru ya haki, akasilimu, akatumia zile nguvu zake alizokuwa anatumia wakati wa ujahilia dhidi ya ukafiri. Sasa akautetea Uislamu. Kafa vizuri, kafa Muislamu Khalid ibn al-Walid. Lakini baba yake ndo huyu anayezungumzwa hapa. Waqad an'ama Allahu alayhi, Allah alimneemesha Walid ibn al-Mughira bini'ami dunia, kwa neema za dunia, min almali walbanin, zikiwemo kuwa na mali nyingi na watoto wa kiume. Wa aghdaqa alayhi rizqa, Allah akambubujishia riziki. Hakuwa ni mtu wa kukaa na njaa, alikuwa anatofautisha, anakula anachotaka anavyotaka. Fakana maluhu kanahri daqiq, kanahri dafiq, mali zake zilikuwa ni kama mto vile ambao unacheuka maji yake, haukauki siku zote, maji yake ni mengi. Kwa hiyo mali zake zilikuwa si mtu wa kufilisika yeye. Kila siku mali zake zinazaa tu, zinaongezeka tu. Anachotumia kwa mahitaji ya lazima ni kidogo kuliko kinachoingia kila siku per day. Kwa hiyo alikuwa yuko vizuri. Wakana lilwalidi, alikuwa nayo Walidi bustanun fi Taif, shamba katika mji wa Taif, nje kidogo ya mji wa Maka. Taif huko alikuwa ana shamba, la yanqati'u thamaruhu saifan wala shitaa. Shamba la Walidi lilikuwa halikatishi mazao yake, si wakati wa kusi wala kaskazi. Hata wakati huo watu walikuwa wanatumia method of irrigation kwa wakati wao. Kwa hiyo kukiwa na jua yeye analima, kukiwa na mvua yeye analima, baridi yeye anazalisha, joto yeye anazalisha. Shamu hapo. Fakafara bi an'umi llahi wabadalaha kufra. Alikuwa yuko vizuri, Allah kamneemesha, lakini akazikufuru neema za Allah, akazibadilisha neema alizopewa kuwa ni ukafiri, akamkufuru aliyemneemesha. Wakabalaha biljahudi biayati llahi waliftirai alaiha, akakabili neema alizoneemeshwa na Mola wake kwa kupinga wahai wa Allah, na halafu akazua uongo kuhusu huo wahi, kauita uchawi. Qur'ani kaiita uchawi, hali ya kuwa mwanzo kathibitisha kwamba maneno haya si maneno ya binadamu wala si ya jini. Matawi yake yanazalisha siku zote, yanazaa na shina lake liko imara. Maneno haya hayatakaliwa juu, siku zote yatakuwa yako juu tu juu ya maneno mengine. Kasifu vizuri mwanzo, alafu akaja akabadilisha, akatia ulimi puani, akasema huu uchawi tu. Wafihi nazala, kuhusu kisa cha Walidi huyu ndiyo ziliteremshwa aya hizi. Dharni wa man khalaqtu wahida, ewe Mtume, niache mimi na huyu mtu ambaye nimemuumba peke yangu, au yeye nimemuumba akiwa yuko peke yake, mtupu mtupu, hana kitu. Neema zote nilizomneemesha hanitambui leo, ananizulia.
Wa huwa uslubun baligh fi tahdidi. Lugha hii aliyoitumia Allah kwenye aya hii, dharni wa man khalaqtu wahida, anasema huu ni uslubu, ni lugha ambayo inampa mtu kitisho. Yani onyo hili kama ni onyo, basi limekuwa la upeo wa hali ya juu. Allah mwenye kumiliki ulimwengu mbinguni na ardhini anasema mtu huyu mmoja niache naye mwenyewe. Kwa watu wanaojua uwezo wa Allah na ufalme wake, halafu akaspecify huyu mtu huyu huyu niachie mwenyewe. Yani ni kitisho kikubwa kilioje kwa mwenye kuogopa. Lakini mamwamba kama hawa ndo walikuwa hawaogopi. Yani ni lugha ya kukataza, lugha ya kuonyesha kuchukia kupita kiasi. Kama nazalat fihi alayatu almuqaddima, kama ambavyo pia ziliteremka aya zilizotangulia huko nyuma, fi surati Nun, katika surati Nun wal Qalam. Kwa huu utaratibu tunaokwenda tutaikuta huko mbele, lakini hiyo ndo ya mwanzo kwa utaratibu kuliko hii. Fala tuti'il mukadhibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla halafin mahinin hamazin mashain binamim manna'in lil khairi mu'tadin athimin utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin. Na zile zimemhusu huyu huyu Walidi. Tunafahamiana hivyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anafikisha ujumbe mzito kwa aina hii katika baadhi ya mahala na kwa kuhusiana na watu fulani. Jeuri yao ikizidi, na yeye huwaambia maneno makali mno, lakini wala hawaogopi hapa duniani. Watakwenda kuogopa huko watakapoona reality. Huko watakiri tumekosea, lakini haisaidii kitu. Wala tuti kulla halafin mahinin, kwenye Suratul Qalam, usimtii kila mtu mwenye tabia ya kuwapa hapa ovyo. Mahinin, mtu wenyewe dhaifu tu, kaumbwa kwa sababu dhaifu tu. Hamazin mashaim binamimin, ni msengenyaji na anapita katika mitaa kuwafitinisha watu. Kama kuna watu wanaelewana, basi hutia fitna mpaka wakachukiana. Kama wana umoja wao, basi unakufilia mbali. Ni tabia mbaya kwenye Uislamu na Allah ameikemea sana, lakini haya mambo mpaka sasa yapo. Naweza kuwa na kiumoja chenu, wakaingizwa watu wakakiharibia mbali. Mlikuwa mnanufaika, lakini watu hawataki mnufaike, wanaharibu. Ndio walivyokuwa wanafanya Walidi. Mashaim binamim, anaingia katika jamii, watu wanaoelewana, anawafitinisha, anawachonganisha. Manai lilkhairi, alikuwa ni mtu ambaye hapendi maendeleo ya wengine, anazuia kheri. Mu'tadin athimin, ni mtu ambaye mchupaji wa mipaka, mtenda dhambi. Utullin, jeuri sana. Baada dhalika, baada ya yote hayo alosifiwa nayo, zanimin, ni mtu wa kusingiziwa. Yani anaitwa Walid ibn al-Mughira, wala huyu Mughira sio baba yake. Yani Allah kamkashifu mpaka akamtolea siri yake kwamba huyu Mughira sio baba yake, ni mtoto wa nje ya ndoa. Mughira kasingiziwa tu. Na Mughira ndo alikuwa mume wa mama yake, lakini Mughira alikuwa hana uwezo wa kuzalisha mtoto. Na mama, mnajua ujanja wa akina mama. Mama akaona sasa Mughira hana mtoto, akifa huyu hii mali inapotea. Ndo akafanya janja yake, akaenda akajizinisha huko, akapata mimba, akamwambia huyu mwanao. Kwa hiyo Mughira akashukuru angalau kapata mrithi. Mali anazojisifia Walidi karithi kwa Mughira na si babake. Ndio maana Allah akamfichulia siri zake kwa sababu ya usumbufu wake kwa Mtume. Zanim ni mtu ambaye kapachikwa mahala sio pake. Anaambiwa mtoto wa Mughira, na Mughira sio baba yake.
An kana dha malin wa banin, hata kama anaonekana ana mali nyingi na watoto. Kuwa na mali na kuwa na watoto si alama ya kuwa anapendwa, wala si alama ya heshima. Idha tutla alaihi ayatuna, huyu mtu akisomewa aya zetu, qala asatirul awwalin, huwa anasema hizi ni stori za watu wa kale, si aya za Mungu, hazitoki mbinguni wala chochote. Akisomewa aya anazikashifu, anasema it's nothing but the ancient stories, si chochote, si maneno ya Mungu, hizi ni hadithi za watu wa kale. Sanasimuhu ala alkhurtum, tutamweka alama kwenye pua yake. Na kweli alipopigana moja kati ya vita, alipelekewa upanga kukwepa yake, ncha ikaparuza pua, akapata kovu. Aliahidiwa kabla halijamfika, Allah akamwambia nitamweka alama kwenye pua. Kweli akapata kovu kwenye pua kabla hajafa. Sasa ni uwezo wa Allah. Wenye kuogopa wanakuwa wanataadabu, lakini watu kama hawa wapo na wanaendelea kuzaliwa wasioogopa. Hata ukawasomea hizi taarifa hawaamini. Wa huwa alladhi, na huyu Walid ibn Mughira ni mtu ambaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kada lahu, mtume wa Allah Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimsogelea karibu. Ma mtume alikuwa ana imani na watu wake, anapenda wale watu wa Maka pale wamuelewe ujumbe wake. Anawaambia tukishinda kwenye kampeni hii heshima inakuja kwenu. Hili jambo hili mkiniunga mkono likikubalika, hii heshima inakuja kwenu Makureshi, si ndio? Ndio huyu jamaa analingania kitu, ana kampeni jambo lile, jambo likikubalika heshima si inakuja kwao. Lakini hawa hawakukubali. Lakini mtume alikuwa ana effort ya hali ya juu kutaka angalau hawa watu wa hapa hii fikra waikubali na wamsapoti katika kuitangaza kwenye mataifa mengine. Pale kwao ndo walipopata upinzani mkubwa, na vita vyote vikaanza pale kwao kupigwa yeye. Kwa hiyo mtume alikuwa anamfata huyu mtu kumlingania kheri. Fa inna sanadida Quraishin lamma baramu bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, hakika ya wale vigogo wa Kikureishi, viongozi wa Maka, walipokuwa wanapanga njama zao mbalimbali dhidi ya mtume, maana ikiwezekana walikuwa wanataka wamuue kabisa. Hii fikra alokuja nayo hawakuikubali. Kwa hiyo walikuwa wanakaa vikao vyao vya aina mbalimbali, wanapanga mambo makubwa makubwa dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wadaqat alaihim alhila fi iskatihi, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua vinavyopangwa. Yeye alikuwa haonyeshi reaction, wanamkuta kanyamaza kimya tu. Maana wakati mwingine mtu hukuchokoza akakutengenezea mtego, huyu atakurupuka aseme, akitapika maneno yake, maneno yake ndio itakuwa sababu kishatuchokoza. Sasa na wewe ukilijua hilo, anafanya vile vitimbi, unanyamaza kimya. Alichokuwa anakitafuta hakukipata, wewe uko kimya, umetulia. Au wakati mwingine huyu jamaa kwa sababu hasira zake ziko karibu, tukimfanyia hivi atareact. Akireact sisi tunaamsha kesi fulani, wanakukuta hujafanya reaction yoyote. Sasa unawachosha, unawaboa. Kwa hiyo walikuwa wanajitahidi kumweka katika mitego, hategeki. Wanajitahidi kumchokoza, lakini mvumilivu hachokozeki. Wanamkuta kanyamaza kimya, anafanya kazi zake kimya kimya. Wa itfai nuri da'watihi, walikuwa wana malengo ya kuizima nuru ya dawa yake. Huyu ni mtume kaja analingania jambo, anawaambia watu waseme la ilaha illa Allah.
Wao walikuwa wanataka wazime hiyo, hakuna kitu kama hicho, la ilaha illallah. Lazima tuenzi miungu yetu na dini ya wazee wetu. Waliposhindwa vigogo wa Maka, waliposhindwa kwamba wamemtega hategeki, wanamchokoza hachokozeki, basi viongozi wale wengine wa Maka walikuwa wanaenda kwa Walidi, wanajua huyu ndo mwenye maarifa zaidi, atajua la kufanya. Kwa hiyo wakimtega hategeki, wakimchokoza hachokozeki. Lajau ila alwalidi, wakubwa wa Maka walikuwa wanaenda kwa Walidi. Fa ashara alaihim bi an yulaqibuhu sallallahu alayhi wasallam bisahir, akaashiria Walid ibn Mughira, huyu bwana, ili kumzima na kufanya watu wasimkubali, mpachikeni uchawi tu, waambieni watu huyu mchawi. Tutathibitisha vipi uchawi wake? Allah, hilo mbona jepesi tu, Walidi huyo linathibitishika. Kwani wachawi mnafikiri duniani wanafanya kazi gani? Wachawi kazi yao kuvunja ndoa za watu. Wachawi kazi yao kugombanisha wanaoelewana wasielewane. Na hili Muhammad anafanya usiku na mchana. Si mnaona familia ngapi zimesambaratika sasa hivi? Ndoa ngapi zishavunjika sasa hivi? Mume kamfata Muhammad, bibi kabaki kwenye dini yake. Au mke kamfata Muhammad, bwana kabaki kwenye dini yake, ndoa inavunjika. Yaani ukimkubali Muhammad anakwambia ndoa imevunjika. Unaona? Haya ndo mambo ya wachawi. Unaona hikima zake Walidi, alikuwa na uwezo wa kufikiri, halafu akawapa watu tiba ya kitu kinachowatatiza. Kwa hiyo mwambieni mchawi, mtangazeni kwa watu ni mchawi na uchawi wake ni huo. Hayo ndo mambo wanaofanya wachawi. Wayaamuru abidahum wasibianahum, halafu wakishapewa njama nini wafanye, wanawaamrisha watumwa wao na watoto wao, yani hao wakubwa wanao watumwa wao, wanawaamrisha watumwa wao na watoto wao. Kama Abu Jahali alikuwa nao watoto, Abu Lahabi pia alikuwa nao watoto wa kiume, huyu Walidi alikuwa nao watoto wa kiume. Na kama nilivyosema, wanafundishwa ujasiri, ushujaa, wanautumia vibaya. Kwa hiyo walikuwa wanawaamrisha watoto wao na watumwa wao an yunadu bidhalika fi Makka, walitangaze suala la uchawi wa Muhammad Maka nzima, walieneze. Piteni mutangazie Muhammad ni mchawi, na sababu zinazoashiria uchawi wake ni 1, 2, 3. Muwafidishe watu taarifa hizi. Watakapoyaona haya tunayoyasema yametokea, itakuwa ni uthibitisho wa tunachokiwasilisha. Fajalu yunadauna, wakawa wale watumwa na vijana wao wanatangaza, inna Muhammadan sahir, hakika ya Muhammad ni mchawi. Fikira hii imetoka kwa Walidi, Muhammad ni mchawi. Fahazina lidhalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kampeni hii, propaganda hii ilipoenezwa Maka, Mtume akahuzunika sana sallallahu alaihi wasallam. Natangaziwa mchawi, mie mchawi. Ndo watu washakutangaza mchawi, na nyoyo za watu ambao hujaonana nao hawajasikia unachosema, wanachukua walichopewa na wanaambiwa angalieni hichi na hichi, wanaona. Kwa hiyo Muhammad ni mchawi. Kwa hiyo kuhuzunika kwake na propaganda iliyokuwa inafanyika Maka, ndo Allah akamwambia, we nimekutuma kazi mimi, haya mambo mengine yako nje ya uwezo wako, niachie mimi na kiumbe wangu ambaye nimemuumba peke yangu. Kwa hiyo na ili swala hili niachie mwenyewe peke yangu na kiumbe wangu, wewe fanya hayo niliyokutuma, ili wala sikupe pressure.
Fanazalat alayatu alkarima, zikateremshwa aya hizi tukufu, fi ma'radi tahdidihi wa takhwifihi, kusudio lake ni kumkemea huyo aliyeanzisha propaganda hii na kumkhofisha, akiendelea na mchezo wake huu hachukui duru, mambo yatabadilika. Kama ana akili akome, kama anayaweza wacha aendelee tu. Liyakuna dhalika ad'a lilkasri min kibriyaihi, hili alilokuwa kalivalia njuga Walid lilikuwa linaashiria kuelekea katika kumvunjia sifa yake ya ukubwa, kibri chake. Kama ana akili ndo anagombwa akome kufanya hivyo, akiendelea hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yake. Thumma qala taala, kisha akasema Allah mtukufu, baada ya kusema dharni wa man khalaqtu wahida, niache mimi na yule niliyemuumba peke yangu. Wajaaltu lahu malan mamduda, baada ya kumuumba nikamjalia kiumbe wangu huyu kuwa na mali nyingi, ana kila aina ya mali, mali za kilimo, za mifugo, biashara, hivi hivi hivi. Khalaqtu wahida, nimemuumba peke yake na mimi nimeumba peke yangu. Wajaaltu lahu malan mamduda, alafu kiumbe wangu huyu nimemjalia ana mali nyingi, bado hanishukuru, na kaja duniani hana kitu. Karisi kwa Mughera, Mughera alikuwa nazo kidogo, na yeye kazizalisha, kaendeleza, kwa hiyo kawa yuko vizuri, well off. Jaaltu lahu almala, mkiumbe wangu huyu nimemjalia kuwa na mali alwasia, mali ya kutosha, almabsut, mali iliyokunjuka, iko hivi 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 hivi, anazalisha katika kila upande. Nimempa mali za kutosha. Minal ibili, Walidi anamiliki ngamia wengi tu. Walkhaili, ana mafarasi tele. Walghanami, ana mbuzi na kondoo. Walbasatina, ana mashamba ya kutosha. Anadhira, tena sio mashamba fyefye, mashamba yanayoonekana, vimestawi vitu vyake anavyolima, kwa sababu ana skills za masala ya kilimo, japo ni mtu wa jangwani. Qala al-Baidawi, amesema Baidawi, mamduda, neno mamduda maana yake mabsutan kathira, zimekunjuka mali zake nyingi mno, nimempa mali nyingi mno. Wakana lahu azzara wadhara watijara, Walidi alikuwa ana mashamba ya kilimo, analima sana na anazalisha vya kutosha. Wadhara, alikuwa na mifugo ya aina mbalimbali kama tulivyoambiwa, farasi, ngamia, mbuzi, kondoo. Watijara, Walidi alikuwa ana mabiashara tele anafanya. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, kana lahu mamdudan ma baina Makka wa Taif, alikuwa na mamali tele baina ya Maka na Taif. Waqala Muqatil, mwana wa chuoni mwingine Muqatil anasema kana lahu bustanun, Walidi alikuwa ana shamba la yanqati'u naf'uhu shitaan wala saifa, alikuwa ana shamba ambalo halisitishi uzalishaji wakati wa kusi wala kaskazi. Jua kali anazalisha na siku za mvua au baridi anazalisha. Sasa yote haya ya kusaidia yeye ashukuru, anakufuru. Sasa sio mali tu, malan mamduda wa banina shuhuda, nimempa na watoto wa kiume, na si watoto dhaifu dhaifu, ni watoto wa maana. Shuhuda bimaana ukionyeshwa huyu mtoto wa fulani wa yes, hapana mtoto hapa kajizaa bwana, jasiri kama babake, mchumi kama babake, yani sifa jinsi alivyolelewa, alivyoandaliwa, yuko vizuri. Hawakuwa na watoto wapumbavu wapumbavu. Ni neema pia na hiyo kapewa.
Lakini hamjui Mun'im aliyemneemesha, anakufuru pia neema za Allah. Yani wabanina shuhuda wa auladan muqimina mahu fi baladihi, nimempa watoto wa kiume anaishi nao hapa hapa mjini kwao, hawajenda abroad. Watoto wako kwao kwa baba yao, ananufaika nao wanawe. Yahdhuruna maahu almahafila walmajamia, wanahudhuria pamoja na baba yao kwenye mahfali mbalimbali na kwenye mikutano au mikusanyiko. Mbiu ya mgambo, jamani tukutaneni, mtu anaenda na wanawe, anaonekana fulani na wanawe, raha iliyoje, anatembea kifua mbele. Kwa hiyo nimempa na watoto kitu wanachokipenda. Yastanisu bihim, analiwazika kujisikia yuko na wanawe, tena watoto wenye majina wanatajika. Za kidunia, allati an'ama biha Allahu, neema ambazo Allah amemneemesha nazo, alaihi, mja wake huyu. Faqala, akasema, wamahadtu lahu tamhida, pamoja na mali na watoto, wamahadtu lahu tamhida, generally kwa ujumla wake huyu bwana huyu kiumbe wangu nimempa vya kutosha, yuko vizuri, yuko njema, wanasema watu wa mjini. Basattu baina yadaihi ad-dunya basta, nimemkusanyia mbele yake dunia kiasi cha kutosha nilichomkusanyia. Hajaridhika bado, hajatosheka bado, ananikufuru. Wayasartu lahu, na nimemrahisishia takalifa alhaya, yale magumu ya maisha kwake yeye ni mepesi tu, yanayowakwaza watu wengine yeye hanayo, hana tatizo lolote la kimaisha. Nimemkunjulia neema, yuko vizuri. Wa madhahira aljahi, pia nikampa na mamlaka, madaraka, anajaha katika watu wake. Wal izza, na nikampa nguvu, wasiada, na uongozi. Izza ni authority and power. Wasiada na uongozi katika viongozi, yeye ndo tegemeo. Kama tunavyoona wakikwama watu rai hapa inakuwaje, tufanyeje? Marejeo yao ni kwake, na yeye wakifika hawakosi ufumbuzi. Hilo fanyeni hivi tu, anatoa maelekezo, linafanywa, wanaona faida yake kwenye dunia yao. Fakana fi Quraishin azizan mania, kwa hiyo Walidi kwa Makureshi alikuwa ni mtu mwenye nguvu na ambaye yuko katika usalama, alikuwa analindwa. Wasayidan mutaa, na alikuwa ni bwana anayetiiwa, akitoa agizo lake linapokelewa na kufanyiwa kazi. Kwa leo tuweke hapo. Narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dharni wa man khalaqtu wahida, niache mimi ewe mtume wangu na kiumbe ambaye nimemuumba peke yangu. Haya mambo mengine wewe yako nje ya uwezo wako, niachie mwenyewe. Dharni wa man khalaqtu wahida, niache na kiumbe ambaye nimemuumba mwenyewe peke yangu. Waja'altu lahu malan mamduda, baada ya kumuumba kaja hana chochote, lakini nimemjalia kiumbe wangu huyu ana mali nyingi, mali za kutosha. Wabanina shuhuda, na ana watoto wa kiume wako vizuri, watoto wake anao mwenyewe. Wamahadtu lahu tamhida, alafu nimempa vya kumpa katika neema za dunia, nimemkunjulia hasa. Thumma yatmau an azid, baada ya yote hayo ana tamaa ya kwamba nimzidishie. Thumma yatmau an azid, kesha anatumai kwamba nitamzidishia.
Yote hayo hajaona kuwa kaneemeka, ana tamaa ya kuzidishiwa bado. Kivipi? Tutakuja kuona katika darsa ijayo. Thumma yatmau, kesha anatumai, an azida, nimzidishie. Hapana, anatumai nimzidishie. Kala, hapana, hazidishiwi. Kwa leo inshallah tutosheke hapo, tutakuja kuondokea hapo kwenye darsa inayofuata.
Umepata mwalimu?
Naam,
Pata, unarudia padogo.
nimerudia padogo, si ndo tuliposoma hiyo thumma yatmau an azida, la sikuisoma
Soma juu umezimisi haya.
juu, nimepunguza. Haya basi, narudia tena, narudia tena. Bismillahir Rahmanir Rahim. Fa idha nuqira fi naqur, basi siku patapopulizwa kwenye baragumu. Fadhalika yaumaidhin yaumun asir, siku ya tukio hilo itakuwa ni siku nzito sana. Ala alkafirina, kwa makafiri, ghairu yasir, haitokuwa nyepesi kwa makafiri, haitokuwa nyepesi. Dharni wa man khalaqtu wahida, niache na kiumbe ambaye nimemuumba peke yangu. Wajaaltu lahu malan mamduda, nikamjalia kiumbe wangu huyu kuwa na mali nyingi, mali zilizokunjuka, mali mtambuka. Wabanina shuhuda, na nikampa watoto wanaojulikana, watoto wa kutajikana wa kiume, kama tulivyoambiwa, akiwa mjini yuko nao, akisafiri anaondoka nao, ndo security guard yake. Wamahadtu lahu tamhida, halafu nimemjazia vya kumjazia, nimemneemesha vya kutosha. Thumma yatmau an azid, halafu bado anatamani mzidishie tu. Kwa hiyo tamaa yake ya kuzidishiwa tutakuja kuisoma kwenye darsa inayofuata insha Allah. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na swali moja
Naam.
hapa, itakapopulizwa baragumu binadamu wote waliokufa wakafufuliwa, je, binadamu hao sisi tutakuwa wote kimo kimoja au vipi? Au tutakuwa kama hivi tulivyo sasa hivi? Hapa duniani ndio ulivyo kama wale watu wa kwanza wale sasa hivi sana watu walikuwa wengi
Hilo silijui hilo jawabu yake. Kwa sababu kwanza tukitoka makaburini tutatoka vile vile tulivyolala pale. Nalo uhakika nalo Mtume amesema peponi ndo tutapewa umbo la baba yetu Adam, urefu wake kwenda juu dhiraa 60. Hicho ndo kimo cha watu wa peponi. Lakini kuna hadithi nyingine zinasema watu wa motoni watakuwa wakubwa zaidi. Allah atawaongezea umbo lao, watakuwa wakubwa zaidi, wapate kusuti na mazingira ya mle wanamoweka. Vikiwa vifefe vifefe kama hivi, asi moto utakuwa haufaidi. Kwa hiyo unaambiwa jino tu la mtu wa motoni ni kama mlima wa Uhud, jino. Sasa huo mwili wake unakuwaje? Sasa hapa tukitoka kaburini nadhani tutakuwa hivi hivi tu kama tulivyoingizwa ndo tunatoka vile vile. Hayo mengine yatajiri baadaye, baada ya kushakumaliza hukumu. Wallahu aalamu, Allah ndo anajua zaidi. Naam, Sheikh.
Mwalimu, katika hii aya sababu khalaqtu wahida, na hapa zinafungu wakamwambia Mtume kama huyu ni Mungu, Wao huyu ni binadamu mwenyewe huyu. Hapa hikma yake ni
Maana yake pale anapotumia lugha ya jamu, mara zote tunasema hapa ile ni lugha ya heshima. Sasa hapa hapahitaji heshima kwa mtu fedhuli kama huyu ati. Kwa hiyo na yeye Allah ndo katoa ndaro zake hapa. Tumesema kama kwa mtu anayeogopa, yani ile lugha iliyotumika inatisha. Lakini sema, nimetoa mifano mara nyingi. Akija kiongozi hapa sema tumekuja kusikiliza shida zenu, pengine kaja peke yake. Lakini akisema tumekuja, anatumia lugha ya kirafiki, kindly, kama hayuko peke yake. Ni lugha ya heshima. Lakini anasema nimekuja, kidogo ni lugha inayoleta kibri kibri hivi. Nimekuja kama yeye ndo anaweza kutosheleza shida zote, kutatua matatizo yote. Kwa hiyo anapotumia lugha ile, anatumia mahala panapoonyesha heshima, karama, yani ule utukufu. Anawaheshimu, anaongea nao. Huyu hastahiki kuheshimiwa, ni mtu wa kufokewa tu. Kwa mujibu wa ufahamu wangu iko hivi. Wallahu a'lam. Na kama tulivyopitia hichi kisa, Mtume alifika wakati kwa zile propaganda kidogo akanywea. Yaani hata humu mitaani kwetu, wewe watoto wako wakwambia baba yetu mchawi. Si unaona ndugu yetu kaumwa kafa, kamtoa yule. Sasa na nyinyi basi subirini akuiteni mwende tu, wanakukimbia. Unajisikiaje? Sasa Mtume na yeye alikuwa yanamuuma hayo mambo mengine, propaganda za watu. Lakini ndo Allah akamwambia, ya Allah si ndo alomtuma? Akamwambia hili niachie mwenyewe. Kazi nimekutuma mimi, fanya kazi niliyokutuma. Hili niachie mwenyewe, halijanishinda. Imefahamika? Haya, inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.